Kitabu cha Ayubu 20, Ayubu 42 mstari wa 10. Sikiliza kwa makini mtu wa Mungu. Na kazi yetu hapo. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu katikati ya majipu, katikati ya dhiki, katikati ya matatizo yaliyonayo, katikati ya kupoteza watoto wake, lakini akuacha kuombea ndugu zake, rafiki zake. Hebu tafadhali, mtu anaugua, mtu amefiwa watoto zake wote saba, mali zake zote zimeteketea, lakini bado mtu anainua kinywa chake mbele za Bwana, si kujiombea yeye, anaombea rafiki zake. Nao rafiki zake si wana matatizo, hapana, sio wana matatizo makubwa kuliko wao, hapana, ni kwa sababu ni protocol, ni kanuni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi ambayo anaifanya Yesu mpaka sasa tunapoongea ni kuwaombea watakatifu. Kazi na huduma anayofanya Yesu sasa hivi mbinguni ni kutuombea, ni kutuombea. Kwa hiyo unapotengeneza tabia ya kuombea watu, automatic unajiingiza kwenye huduma ya nani? Ya Mungu kikamilifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaposubutu baba, mtazame mtu fulani. Wakati unamwombea mtu fulani, wewe una shida yako, una shida, lakini bado unainua mdomo wako, unainua kinywa chako, unapaza sauti yako mbele za Bwana, kumwambia Bwana, mkumbuke mtumishi wako, mbariki mtumishi wako, muinue na familia yake Bwana, muinue na kizazi chake Bwana, ukambariki Bwana kwa jina la Yesu, ukambariki Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akitazama anaona una uhitaji, lakini bado upeleki uhitaji wako mbele, unapeleka uhitaji wa mtu mwingine mbele. Kwa sababu ni upendo kweli. Huu ni upendo kweli, huu ni upendo kweli. Sasa angalia, Ayubu baada ya kuombea rafiki zake, Mungu anageuza uteka wa Ayubu, anageuza uteka wa Ayubu akampa mara mbili. Kwa hiyo funguo ya Ayubu kutoka katika ya jaribu alilokuwa nalo ilikuwa ni kuwaombea ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango wako wa kubarikiwa upo katika kuombea ndugu zako. Kuna mlango wa Mungu kuinua upo katika kuwaombea watumishi wa Mungu, kuombea kazi ya Mungu, kuombea, yani kuombea watu, kuombea watu, si kujiombea. Si vibaya.